Anatuongoza na kwa kweli ametupitisha katika mawaqif mbalimbali ambazo kila mmoja kama tutaigusia tutapata masomo kede kede yaliyojaa. Alikuwa akimzungumzia sahaba wa Mtume ambaye ni sahaba wa pekee aliyetajwa katika Qur'an, Zaid ibn Haritha, na katika kuja kuondoa kitu kilichokuwa kikiitwa at-tabanni, ambayo katika ulimwengu wa Kiislamu jambo hilo leo lipo na linaonekana kama ni jambo la kawaida. Unamchukua mtoto pahala popote, si kutokamana na wewe, na Uislamu haukukatazi kumchukua, unakuja kumlea nyumbani kwako. Uislamu haukukatazi kumlea, unakuja kumfanyia ihsani na unampenda mara nyingine kuliko hata watoto wako. Uislamu haukatazi mtu kumlea wala kumpenda mtu mwingine yoyote, lakini kosa unamnasibisha wewe katika jina lako na unamuandika na unatangazia ulimwengu kwamba huyu ni mtoto wangu, mimi naitwa Uthman, nimemleta mtoto from nowhere, nimemwokota tu huko, jina lake Ali, kuanzia leo ataitwa Ali ibn Uthman. Ukamkuza nyumbani kwako, na pengine una watoto wako wa kike, una mke wako. Kwa hiyo image inayoonyesha hapa, huyu mtoto mke wako anamuita mama, lakini kumbe kihalisia we ukifa yule mkeo huyu anaweza akamuoa huyo huyo mama ambaye anamuita mama, anaweza kumuoa. Wale ndugu zake anawaita dada, lakini kiuhalisia wale wale anaweza mmoja wao akawa mkewe na akamuoa na akazaa nao, lakini anamuita nani? Dada. Na wale wanamuita kaka, na inaonekana hivyo mpaka watu wanakuwa. Uislamu unataka kuja kuondoa kitu hichi kwa sababu ya sayatarattab alaihi tahlilu lharam wa tahrimu lhalal. Itakuja masala hayo mbeleni huko, utakuja kuharamisha kilichohalalishwa na utahalalisha kilichoharamishwa. Itakuwa huyu ni mamake, hawezi kumuoa, na sio mamake anaweza kumuoa. Akija kimuoa watu wasema, ah, wewe si umemuoa yule ni dadako yule, mmekulia pamoja, we bin fulani na baba yenu ni mmoja, kwa nini umemuoa? Na wewe si ni yule mamako, mbona sasa unamuoa mamako mzazi? Lakini kumbe uhalisia sio hivyo. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad katokea jambo zito katika maisha, ukilisikia we mwenyewe unahisi baada ya mmoja katika jamaa zake Bibi Aisha, Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha kwenda kumnunua Zaid ibn Haritha pale sokoni, baada ya kushambulia huko moja miongoni mwa makabila ya Kiarabu na kumchukua na kuja kumuuza kama mtumwa katika masoko ya Maka. Maka kulikuwa na masoko mawili makubwa, matatu takriban, soko Ukadh na soko Dhulmijanna. Watu wakija pale wakiuzauza bidhaa zao, miongoni mwa bidhaa walikuwa ni watu wanakuja kuuzwa kama watumwa. Kwa Zaid baada ya kutekwa kule msafara ule, na hii ilikuwa kazi yao. Hata ukiwa nani, siku nyingine wakiwa na njaa wanakuteka, wanaenda kukuuza kama mtumwa. Na wenyewe wanasema wa ahyanan ala bakrin akhina illa najid illa akhana, na mara nyingine hata we ndugu yetu tunamteka kisha tunaenda tukamuuze tupate hela. Ahyanan ala bakrin akhina illa najid illa akhana, hawana hiyo basi, wakamuuza bia abdan. Hakimu ibn Hizam au mmoja katika watu wa karibu Bibi Khadija akawanunua vijana watatu akiwemo Zaid ibn Harith, akampelekea Bi Khadija akamwambia, sokoni nimewanunua baadhi ya vijana watakusaidia kama wafanyakazi wako, chagua unamtaka nani. Akaangalia nyuso zao akasema namtaka huyo, akamchagua Zaid ibn Haritha, akaenda naye nyumbani kwake. Alipoolewa na Bwana Mtume, Bibi Khadija akampa Zaid, akamwambia huyu atakutumikia, atakusaidia. Angalia namna anavyohamahama.
Kijana huyu Mtume anamtizama uso wake, namna alivyokuwa mwerevu na mwekevu, mwenye adabu, akampenda. Lakini babake siku miongoni mwa siku wamerudi zake Maka na ndugu yake, yani ami yake Zaid, wanatufu Alkaaba, wanamuona mtoto wao kumbe yuko Maka. Wakiuliza uliza, wanaambia yuko katika nyumba moja miongoni mwa nyumba bora, nyumba za hawa Makuraishi. Mnaweza mkamgomboa, mkija na mali za kutosha mtapewa mtoto wenu. Wakajiandaa na safari, wakaja na kibunda cha hela kizuri kuja kumgomboa mtoto wao katika nyumba ya Makuraishi ambayo ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Wakaja wakagonga nyumba, wakamwambia tumekuja, hey, ujaji wenu, nyumba hii kuna mtoto wetu, tumejua kwamba yupo hapa, kwa hiyo tumekuja kumchukua. Tumejua mmetumia mali nyingi sana kumuhusu mwenenu huyo, mmemnunua. Kwa hiyo tuambieni mmemnunua ngapi, tukurudishieni hela zenu. Na bunda hilo hapo limewekwa la hela. Mtume alivyokuwa mtu mwenye akhlaq za hali ya juu, akasema halla khairan min dhalik, niwaambie jambo bora kuliko hilo. Yani kuna jambo zuri hapa nitawaambia kuliko jambo la kunipa pesa nikawapa mtoto. Man ta'anuna bibnikum hadha, mnamaanisha nani kwanza? Akamwambia Zaid, huyu mtoto wetu huyu. Akamwambia basi lipo jambo zuri kuliko la kunipa pesa mimi na biashara. Lipi? Akasema ad'uhu amamakum, nitamuita mbele yenu hapa. Fa ukhayiruhu, nitamwambia achague, ima nichague aendelee kukaa na mimi au achague aende wazazi wake. Wallahi akikuchagueni nyinyi siwezi kumzuia, mtaondoka naye. Wale wakaona hilo jambo zuri sana. Hakuna mtoto anayechagua mgeni akamwacha mzazi wake. Tena sichukui hela moja kutoka kwenu. Zaid akaitwa akamuuliza Mtume, ataarifu man hadha? Zaidi, unamjua huyu? Kusema ndio. Hadha abi. Wa man hadha? Sema hadha ammi. Wote anawajua, ameondoka kule anafahamu zake. Akamwambia basi wamekuja kukuchukua na mimi nimekuruhusu, unatafutwa na mamako na babako, unaweza ukaondoka. Ukitaka kubakia endelea kubakia, lakini uamuzi ni wako. Alichokisema Zaid ibn Haritha kilimshangaza na kumpendeza Mtume. Kaambia, baba, ami, samahanini sana, mimi siwezi kuondoka kwa huyu mtu. Niliyoyaona treatment na service na hali ya huyu bwana ilivyokuwa hapa, siwezi kuondoka pahala popote kwenda kukaa, mimi hapa nimefika. Baba akashtuka, atakhtaru alubudiyya ala abawaik, unachagua utumwa, yani unachagua, unakaa chini ya mtu unamwacha mzazi wako. Hawakujui kwamba hapo mtume bado hajatangazwa risala, lakini tabia zake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hili lilimpendeza sana Mtume Muhammad. Wale wakaondoka, akasema basi ulivyotuambia kuna jambo la kheri kuliko hilo, akituchagua sisi utabaki naye. Faqad ansafta wa balaghta fil insaf, hiyo ni insafi ya hali ya juu na sisi tumekubali. Tamwambia mama yake kwamba mtoto wako yuko hai na yuko katika mikono salama, kwa heri. Wakaondoka. Sasa watu wakamwita Zaid ibn Haritha Zaid ibn Muhammad, kama ilivyokuwa ni kawaida. Yule sio tena Zaid ibn Haritha, yule ni Zaid ibn Muhammad. Na mtu ilikuwa akiwa na mtoto kama hivi, ana mapenzi naye, anampa mpaka ubini wake na nasaba yake, kisha anatangaza ishhadu anna hadha ibni yarithuni wa arithuhu. Inawa ni kitu cha kawaida, wanarithiana, hakuna kabisa tofauti na mtoto wake aliyemzaa. Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Na Mtume akampenda sana Zaid, akakua akakua, akafika pahali Zaid anataka kuoa. Yeye anajua sasa baba yake ni Mtume Muhammad na Mtume ameshapewa utume. Zaid akawa miongoni mwa watu wa mwanzo kumwamini Mtume.
Katika watu wa mwanzo mwanzo wa historia inasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Ummul Mu'minina Khadija radhiyallahu anha, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Wengine wanadirika kusema hawajui hasa kiuhakika ni nani aliyesilimu mwanzo katika hawa, kwa sababu wote hawa ni katika wa mwanzo mwanzo waliosilimu mwanzo. Ukiangalia Bi Khadija ni mke wa Mtume, na mtu na mkewe tena ndio mtu na mkewe. Ukiangalia Abubakar na Mtume ni mtu na rafiki yake, kama mtu na kivuli chake wanapokwenda. Ukiangalia Zaid ibn Haritha ni mwanawe wakati huo wa kujijenga, kila pahali anakwenda nayo. Ukiangalia Ali ni rabibu baiti nubuwa, ndo analelewa pale. Bilal ibn Rabah ni katika watu wa mwanzo mwanzo walikuwa watumwa. Sasa wakasema basi, awwalu man amana min ar-rijal Abu Bakr, wa awwalu man amana min an-nisa Sayyida Khadija, wa awwalu man amana min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa awwalu man amana min al-mawali Zaid ibn Haritha, wa awwalu man amana min al-abid Bilal ibn Rabah. Basi tuseme hivyo, hawa ngazi zao hizo. Sasa nataka kuoa baba, unamtaka nani mwanangu? Nasema nimemuona bibi mmoja hapa anaitwa Zainab bintu Jahsh, huyo ndo nataka awe mke wangu. Sawa, tumekenda kaposa. Kwenda kuposa Zainab, kutajiwa kwamba anayetaka kumwoa ni mtu anaitwa Zaid ibn Haritha ambaye anajulikana kwa Zaid ibn Muhammad. Background yake, malafu sawabiqihi, bia abdan, amenunuliwa kama mtumwa. Niende nikawe mke wa mtu aliyekuwa mtumwa? Na zamani ndio zamani, na makabila ya Maka ni yale makubwa makubwa, kila mmoja na utukufu wake. Bibi Zainab kama kanyonga, kaona hapana, sio standard yangu, sio kufu yangu, sio level yangu. Kuna kufu yangu, kabila hili na kabila hili, level hii na level hii. Yule ilikuwa mtumwa zamani. Mnajua nani aliingilia kesi? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba maadamu mtume amekwenda, yeye ndo ameenda kuposa, hakuna ruhusa ya mtu kukataa. So wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hakuna ruksa ya mu'min wa kiume wala wa kike. Allah na mtume wakiamuru jambo wakakata kwamba ni hivi, yeye aseme ni hivi, ni hivyo hivyo alivyoamuru Allah na mtume wake. Na kama unataka kupotea upotofu ulio wazi, waasi amri ya Mungu na mtume. Bibi Zainab akakubali, shaingia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hakuna njia hapo ya kukataa. Akaolewa, lakini maisha hayakuwa mazuri. Ni kama hizi ndoa zetu ambazo sisi huku tunaozeshwa na wazee wetu za kulazimishana, bwana, mimi naoa tu niwaridhishe wazee. Ndio kama hizi unaziona zinavyoishi. Wewe mkeo atakuwa huyu, mimi sijampenda. Hapana, mtapendana mbele ya safari. Hujampenda, umempenda, ndio huyo huyo. Usitaki kutuangusha wazee wako. Basi na wengine unamwambia sasa, bwana, mimi nakuoa miezi mitatu tu, nawaridhisha hao wazee, usije ukanilaumu baadaye. Ikibarikiwa mnaweza huko mbele ya safari kweli mkapendana, mkabadilisha mawazo, kusema basi huyu ananifaa. Lakini msipobadilika huko, ndoa hiyo itakuwa ndoano, haitakuwa na mapenzi, haitakuwa na mwisho. Basi kulikuwa kuna mivutano kati ya Zaid na Bibi Zainab, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Zaid hana furaha, anakuja kwake anamwambia, uridu an utalliqaha, mimi naomba nimwache mke wangu, nataka kumwacha ya Rasulullah Zainab, hatuishi vizuri. Mtume anamwambiaje? Amsik alaika zawjaka wattaqillah. Sura alizotusomea huyu Sheikh zina ujumbe mzito.
Ndio maana tunaambiwa hii Qur'ani ikisomwa tunatakiwa tuisikilize, tena tuitafsiri na tuishi nayo. Liyadabbaru ayati, natakiwa wazizingatie hizi aya na ujumbe uliokuwepo pale ndani. Wewe unatusomesha, sio mujarrad wa kusikia tu au kusoma tu. Nenda kakae na mkeo, muogope Allah, usimwache mke wako. Anarudi, anakaa naye, anarudi tena, siwezi mimi nataka nimwache. Mtume anamwambia amsik alaika zawjaka wattaqillah. Kumbe Mwenyezi Mungu kishampa wahi Mtume, anamwambia hivi, Zaid siku za karibuni atamwacha na kumpa talaka Zainab. Akishaachwa Zainab, sisi tutakuozesha wewe Muhammad huyo Zainab. Haya, sikilizeni sasa, hapa kuna mtihani mjue. Yaani nipige mfano mdogo tu, Mtume ni mtu mkubwa. Nikupigie wewe Sheikh Nabati mfano. Sheikh Nabati ana mwanafunzi wake hapa. Huyo mwanafunzi kamfuata Sheikh Nabati kamwambia, namtaka Mariam pale kaniposee. Yeye akaenda akakuposea. Baada ya muda wewe unakuja kumshtakia, unamwambia mimi simwezi tena, nataka kumwacha. Subiri, vumilia. Baadaye unamwacha. Baadaye Sheikh Nabati anaenda yeye kumuoa yule Mariam. Watu wa Bujumbura watasemaje? Kasheshe huyu Sheikh Nabati, kumbe yeye ndo aliharibu ile ndoa ya mwanafunzi wake. Yaani ni pazito sana, lakini kwa Mtume ilikuwa ukilifikiria ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu ashamwambia atamwacha, na akimwacha nenda weka muoe, kwa sababu ya kuja kuivunja ile ada inayozunguka katika mji. Kweli Zaid akamwacha Zainab. Alivyomwacha Mtume akamwita tena yeye Zaid, akamwambia nenda kaniposee, kwa sababu ndio mpenzi wake anayemwamini zaidi. Na Zaid akasema hadhir sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Ingekuwa mwanafunzi wa Sheikh Nabati ningesema mimi nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kuanzia leo umedondoka kabisa. Mimi nilikuwa namtafuta adui wa ndoa yangu. Kweli Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Mtihani. Kakubali, kaenda. Yani bimujarrad an atlu hadhihi alayat alkarimat antum tafhamun ya azahirata Misr min siyaqi. Wazee wa Azhar wanasema si hatufahamu kitu. Sasa lakini majority wanakuwa Waswahili. Democracy inasema majority should rule, minorities should respect. Wengi wape sasa, lakini wanafahamu hizi aya tukizungumza wanaunganisha tu tunazungumzia kitu gani. Basi akamwambia kaniposee, kenda akamposea. Zainab akasema hapana. Wakati wana negotiate kuhusu kukubali na kutokubali, zimeshuka aya. Anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha kay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Akubali asikubali, hii ndoa tayari imetangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasema tayari tumesha kuozesha Muhammad, Zainab ni mke wako. Na ndio mmoja katika mafakhira ya Bibi Zainab alikuwa akiwaambia wake zake Mtume, kullu kunna zawaja kunna ahali kunna, nyote mmeozeshwa na mawali wenu, baba zenu, ndugu zenu, lakini mimi zawajanillah min fawqi sab'i tibaq, ndoa yangu aloniozesha mimi ni Allah. Alikuwa anawakoga, unajua kukoga Kiswahili cha huko, yani anajifakhirisha, anawashinda, ndio maana kuwakoga. Ukisikia mwanamke anawakoga wake wenzake, maana yake anajifakhiri, anajitapa mbele yao.
Wanasema nyote mmeozeshwa na wazee wenu, lakini mimi ameniozesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliposema zawajnakaha, si imamu akikuozesha anakuambia zawajtuka iyaha, na nimekuozesha. Allah anamwambia Mtume nimekuozesha. Kwa hiyo walii, hakuna walii, hakuna chochote, mwenyewe sahibu sharia ndo katawala amri ya zawaji ya Mtume Muhammad, akamuoa na akamuhadithia, akamwambia wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha, mpaka mwisho falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha. Angalia wewe ulikuwa ukimwambia, anapokuambia nataka kumwacha mkeo, unamwambia amsika alayka zawjaka, kaa na mkeo, mche Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unaogopa, unaona haya. Mtume ni mwenye haya. Kana rasulullahi ashadda an-nasi hayaan min al-adhra fi khidriha. Asiye na haya huyo sio mtu. Hii ni sifa wala sio aibu kwa Mtume Muhammad. Alhayau shu'batun min al-iman. Alhayau, haya ni kipande cha iman. Imani haikamiliki kama una haya. Idha qalla ma'u alwajhi qalla hayauhu fala khayra fi alwajhi in qalla ma'uhu hayauka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li alkarimi hayauhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akaposa, akamuoa, akakaa na mke. Kwa nini? Anasema ili tuvunje ile tabani, kai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim, ili isiwe tena mambo kama haya yanaingia katika sheria. Sasa hawa watoto ambao tumeshawanasibisha katika nasaba zetu waite nani? Katusomea ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Sasa baba zao kama hatuwajui, fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, kama baba zao hamwajui ni ndugu zenu na ni mawali. Mawali alabdu alladhi taharrar, ni mtumwa ambaye ameachika huri, mtu wa karibu. Kwa hiyo Zaid akaitwa Zaid ibn Haritha, Salim akaitwa Salim maula Abi Hudhaifa. Hawa wote walikuwa wananasibishwa kwa wazee ambao si wao, na sasa hivi imekuwa hivyo ni haram. Min akbar alkabair an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, usijinasibishe kwa baba asiyekuwa wako. Ni juu yake kukulea, ni juu yako kukuhudumia, ni juu yake kukutunza, kukupa mapenzi, lakini asiseme huyu ni mwanangu na jina lake ni jina langu. Utakuwa unachupa mipaka. Darsa ni kubwa na Shekhe ametupa, na kuna mengine mengi mengi katika Ghazwatul Ahzab, sifa za wake zake Mtume walipomuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka zikashuka aya za khiyar, ya nisaa an-nabii ya ayuha an-nabii qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa sarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Hizi zina nafasi yake siku nyingine biidhnillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sairil mu'minina wal mu'minat wa a'tadhiru liulamaina limashayikhina al-azhariyin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.